Ah, yes.
Kudhulumiwa mi sitaki, usinione mi mnyonge, we usinitese we, nina zangu haki. Dhulma dhulma, kijana we, usinidhulumu, dhulma dhulma.
Mama we.
Hebu tulia, hizi ni ngoma gani?
Mama we.
We, by the way, unajua hii ngoma?
Sijaisikia. Sijaisikia.
Buda.
Guy, my friend, huyu ni mtoto.
Hata mimi sikuwa nimezaliwa lakini naijua.
Huyu ni mtoto lakini anaijua. Does it mean that kwa sababu unajua ngoma za Bob Marley ulikuwa umezaliwa?
Mm.
Ai.
Ah, nikuuliza tu.
Ah, sinasikia.
Just asking. Does it mean si ulikuwa umezaliwa?
Si alikufa miaka hata kabla tuzaliwe.
Eh, na by the way, msinitese we, nina zangu haki. Dhulma dhulma. Watoto wenye msinidhulumu.
Mama we.
Dhulma dhulma dhulma.
Mama we.
Usinyanyase wewe, usinyanyase. Nyinyi ndio mnapenda kunyanyasa wazazi. Not
Ati ai si mi si si. Nyi ndo mnatunyanyasa man.
how now.
Acha
Ni kaa sisi si watu.
Ah, ah, by the way, between who and who?
Teenagers and parents.
Uh-huh.
zote zinakuanga aje.
Ah, ah, si hivyo.
Saidi yetu dhuluma ni yenyu, ni sisi kwenyu, alafu nyinyi kwetu.
Kuna machida. Tuna machida.
Between parents and teenagers, who are annoying?
Who are annoying.
Mm.
Sasa unajua mimi ni teenager.
Mm-hmm.
Sasa mimi ukiniuliza hiyo swali nitasema wazazi.
Mm.
Why?
Mimi sitasema mimi najitetea.
Alafu nyinyi mtasema ni sisi.
Mm.
Ah, no, by the
So it is all of us.
Parents say teenagers are annoying.
way,
That is no lie. And we say parents are annoying. That is the truth.
Yes.
who do you think is annoying according to you?
Eh, mimi ni nyinyi tu.
Not
Hiyo nayo si siri.
Kukaziwa.
Ati kukaziwa ama nikawa nalipishanga vile walikuwa wanapiga na wazazi wakiwa mateenager.
ah, no, no, no. Let's do this. Let's do this.
Eh.
Let's see. Let's do what you?
What us teenagers think you guys mnatuonea nayo.
Uh-huh. No.
Mm.
Wacha tufanye what I wish. What you teenagers wish sisi kama wazazi we should know.
Mhm. Yes. Si ndio hiyo tunataka kujua vile mnatunyanyasa.
Thus, what kama mimi mzazi venye hapa naimba dhulma dhulma dhulma, nyi uninyanyasa sana.
Mm. Ah, mwana kunyanyasa.
Watoto nyi msinidhulumu dhulma.
You nyanyasa yourself.
Aya, wacha tufanye.
Yes.
Hi people, welcome to our channel.
Oh yes.
Aki tumekuwa na argument I think most of the time, like hey, kwanza kuna mtu pale sisi uargue like everything, sio football, sio politics, sio hatukuangi kwa page
Mhm.
Eh, ati politics.
moja. The only time saa zingine upendi, lakini if you have to argue a point, ni ukweli,
Mi sipendi politics. Just hey.
Yeah.
ni ukweli.
Huku kutakuwa kubaya.
You see, kuna wakanga moto.
Yes.
Mm.
So leo tulikuwa na argument I think since morning ya au sometimes I feel teenagers ni wa annoying, but them they feel mimi ama wazazi ndio tunakuanga annoying.
Mm.
So today we are going to do things that I wish they should know. Mi kama mzazi, vitu zenye na wishingi they should know, and then how wanifanyie zenye wana wish kwa hati yao I should know.
Yes.
We, ngoja.
Na huku kutawaka moto, eh?
Ngoja, ngoja. Give me one second. Tulia. Tulia tu. Ai.
Yani ya just in case vitu zikishika moto eh.
Ha. Today we have, leo tuko na rule mpya.
Kuna watu wanyamazangi hapa.
Eh. Sadi bado tumesikia bado. Eh, tuko na rule.
Kuna watu wanyamazangi hapa.
Ikishika.
Leo tunanyamazisha watu na sellotape.
Yes.
Ikishika sana.
Let me hope sio mimi.
Zero tepu.
Mm.
Mdomo.
So let's start. Parents wenye mko huko nje, wacha tusikie venye teenagers, hata sio I want to hear, ama nataka tu kusikia venye wana wish.
Katambe sasa.
Mm.
Floor ni yenyu.
The field is ours.
Yes.
Alright.
Mirusha moja.
Sasa mwacha nitupe kimoja mimi pia. You see, yani umekaa tu hivi.
Mm.
Ati umelala tu vizuri kwa bedroom. Ama umetulia tu unaona vitu zako huko. Au tu unasikia tu mzazi ameingia tu hata hajabisha.
Privacy of the bedroom.
Imagine hata privacy ya upewi.
That is one, that is one.
Imagine. That is one very strong one.
Hadi unaweza andika chini.
Can you imagine?
Have I ever done that?
Can you imagine? Now imagine this scenario.
No. Ah ah.
You are changing.
Hata penye mnasema mtu asiingilie kwanza. Nishaifanya hivyo. Nishaingia bedroom.
We are talking on behalf of all teenagers.
Yeah. Everyone. Yes.
Oh, I thought it's me nikuulize.
Not just yes.
Hii hata kama nikudanganya sasa hiyo tena umekuja sana.
Yeah.
Aha.
Yes, ati umekaa tu hivi. Oh, ama labda ulikuwa unavaa.
Ulijulia wapi? Ni mtu alikuambia? Kwa sababu mimi sijaifanya hivyo.
Inaweza ingia hadi na story labda shule unasikia oh.
Unasikia tu mlikuwa mnapiga story, jamaa akakuchapia.
Alafu masa akaingia bana.
Aya ya wewe sikia tu mimi tu nimetoa hivi kataa. Aya ya ya. Oh my God.
But in most cases ukiona mzazi like me, sitakudanganya.
Ni ego.
Sitakosa kuingia bedroom yako. But unajua venye nitaingia bedroom yako?
Utaknock.
Ah ah, most of the time, time yenye
Si uknock nikwambie kama here.
Utaniita.
uko.
Haya hapo ni sawa, hakuna mtu akona shida na hiyo.
Hiyo bado ni privacy. Hiyo ni privacy ya room yako. But ukiona like mzazi akiingia when you are not around, kuna kitu maybe amesuspect.
Kijana, kuna shasha naficha.
So time yenye hauko, sitakudanganya, sitawadanganya ati sifanyangi hivyo.
Hadi anaficha shash kwa wardrobe.
Hapo my friend, nimehave tu kuambia time yenye hamko, as long as na suspect kitu na hamko kwa hiyo, hamko kwa room hiyo, nayo yenyewe nitaingia
Shash kwa wardrobe. Ati jana usiku nilisikia kaharufu.
as long as hujafikisha 18.
Oh, sikia. Hadi jana nilisikia kaharufu fulani. Lazima nifike huko man.
Yes, ukiona mzazi, na by the way, wazazi sana sana hawaingiangi bedroom za unless we ni under age, lakini hii age yenyu I don't think mzazi tu anaweza kuja aingie bedroom yenyu.
Ya hiyo
Sema privacy yenye unasema ni time yenye hauko, unapata vitu zako haziko venye zilikuwa.
Kuchi?
Ama tuseme ni ule mmoja mwenye ako overprotective.
Those parents overprotective. Yani that child even doesn't have that room to grow up, man. They overprotective.
Unaona tu kitu kidogo. Woi!
Oh,
Hata kataharibika.
Ama mnataka kusema ni ile ya it doesn't mean because the house is yours I don't have privacy to my room.
Yes. The house might be yours, but I don't get into your bedroom.
That is the point. Okay, number two.
Namba igere.
Me, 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 my friends.
Nataka
Me, my friends and my parent.
Yes.
Yes.
Big problem.
Now, naweza ingia hapa na rafiki. Huu rafiki atakuja akae, labda si unajua tu si tunakuwa na rules. Atakuja akae, ainue miguu,
wapi mnakuwa na rules?
Awekelea miguu juu ya kiti.
ainue miguu juu.
Ah, okay, wapi mnakuwa na rules? Sasa unataka kusema mimi nakuwa nimeweka tough rules?
Ooh.
Hey, my friend, enyewe
Si
There are
mnanichomea.
tough, tough.
rules here. There are rules here.
Lakini si zile tough, ni zile
Si ati tough, lakini kuna kuanga.
Inakuwa ni tough, inakuanga fair.
ujue tu.
Eh.
Hiyo.
Uh-huh.
Sasa anaweza kuja tu.
Ati amekuja. Labda yeye vile amezoea kwa. Anakuja awekelee tu miguu. Labda tu ni bahati, ile bahati tu mbaya. Hata labda hakuwa na hiyo intention.
Hakuwa anajua labda.
Yeye tu amekuja ameekelea. Alafu ile luko umepigwa man. Ni kama ni wewe umeekelea juu.
Sasa hapo ndio vitu huwa zinaingia, labda anashikanga vitu huko nje.
Ati yo. Ati yeye huyu rafiki yako eh.
Vitu zingine inaingiliwa.
Uko sure huyu havutangi bangi ama sijui nini?
Labda hadi sasa hapo ndio inaingia tena ati oh, hadi wewe na labda hadi wewe unajua tu.
Labda hata wewe ulianza kuvuta na yeye.
Najua tu uko nje.
Ati wewe kushukiwa kila time oh. Sijui ati oh.
Aya, hiyo number two.
You don't even have room to breathe.
You wish parents to know. It doesn't mean kwa sababu friend yako amekuja kwa nyumba ameekelea miguu ama kuna kitu umesuspect. It doesn't mean that you are
It's true.
Yes.
like
Kuna
Habits zenye ako nazo si zenye mi niko nazo. Mi hadi naweza kuja nikae nimwambie cheki. Masa hapa alikatanga tufanye hii.
Ati unaweza weka miguu chini tafadhali. Ataekelea tu chini.
So mi yani yeye tu.
Si ati tupigwe look mbaya.
Aya, hiyo ni two. Aya, number
Eh? We go to number 3. Number 3 we are discussing about hiyo issue ya kutumwa. Na si ati kutumwa ati na ubaya. Hii issue ya umepewa kazi. Umepewa kazi fulani ufanye. Huko katikati tu ya hiyo kazi umeifanya, umeifanya, unasikia umeitwa.
mimi najificha.
Unasikia umeitwa. Umeitwa, umetolewa kwa hiyo kazi, umepelekwa kazi ingine. That thing is very frustrating. Mtu anasikia vibaya.
Acha tu niwaambie.
Anasikia vibaya.
Kuna ingine hapo ni niliona tu, niliiona. Nyi mjue tu hivyo.
Ati ulio. Be honest, be honest. Eh.
Uliona.
Ulio.
Niliona. Kulikuwa na kijana amekaa chini. Sasa tuseme amekaa kwa nyumba yao, si ndio? Si anawatch TV ameshamaliza kazi. Masa si anapika jikoni hiyo side ingine. Sasa pale masa anapika sini hapo.
Mazee, hii kunichomea tu live.
Alafu chumvi iko hapo.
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 Ati nani?
Aliitwa tuseme 100 meters, si ndio?
Nani?
Ama 50 hivi.
Nani?
Nani?
Nipatie hiyo shube.
Kuja, akakuja. Ai, akaenda, akaenda, amefurahia, akaenda, akasimama hapo.
My friend, I'm crying.
Akadhani ameitiwa kitu ya maana.
Nipatilie hiyo chumvi.
Eh, natoa mpaka
Imagine.
Imagine.
Kaika ushaipitia hiyo kitu wetu niambie tu.
Aki, comment tu hapo chini.
Andika hapo tu chini please.
Comment tu hapo chini useme aki.
Ka ushaipitia hiyo kitu.
Nakwambia tu ziwa. Ay, ay, ay.
Tuko namba, hiyo ni namba. Hiyo ni namba.
Imagine.
Hiyo ni namba.
Imagine that was number 3.
Hiyo number 3.
Imagine that those are just three of the hottest.
Kwani mko na ngapi?
List down hadi uangalie kama ushaipitia hizo vitu bana.
Ay, ay, ay.
Okay, sawa.
Yeah. Ingine tena. Sasa si tumekuja kwa zako.
Mashambulio.
Kushambuliwa.
Mi niko na ingine. This one is about the changes, the phones. Yes, we have. Yes, tunaweza kuwa tumepewa, lakini si ati tunakuwa tukisema ati yo usinipate simu, usinipate simu because of the bad things, ati juu unataka kufanya hii na hii ati na ni mbaya. Labda tu ni kuongelesha marafiki. So sometimes naweza acha hadi simu hapo tu sitting, mi niende nioge.
Ukirudi wapata isha chokoro.
Achungulie tu, achungulie, akimbie, aende aangalie.
Chokore simu kuchokora viproper.
Ni mimi. I don't think nishaifanya kitu kama hiyo. That one I've never. I've never. I've never.
Imagine hadi inafanyanga saa zingine. You see, as a teenager, mi sijasema ati niko against, ati mi sijasema ati it is the right age to date. But it is a good field to start. It is a good field to start. So labda hapo uko na kamsupa kwa simu, umechokozana huko. Alafu mzazi anakuja anachukua simu. So hiyo ndio anapata. Anasoma anasoma, unakuja. Ati uni nani?
Ni nani?
Sijui nini nini nini. Yaani nikaa mimi sina hiyo freedom. Like seriously. Unajua unafaa kusocialize na both genders. Lakini sasa si unaona this thing should be fair. Sasa ukizoea tu wanaume wanaume wanaume, hiyo kitu haikuangi poa. Hiyo kitu haikuangi poa.
Oh my God.
Lazima ubalance. Sasa unaona umeongea na deo hapo wewe, oh, alafu mzazi anakuja anasoma soma text. Oh, sijui nini, unagombanishwa, oh, unaletwa juu, unashindwa shida iko wapi? Eh? Ah, hadi unasikia tu umeumwa. Alafu tena kidogo kidogo ushanyang'anywa simu. Ni hivyo, that is the end of you. Unaambiwa sijui mpaka ufikie sijui 21 au sijui ni miaka ngapi ndio utapata simu kwa hiyo nyumba. You see, that is attack.
Ninaenda vile.
Attack.
You wish parents should know.
Understand. Not even know. They should understand. This is a stage of life.
No, si una wish. Si una wish, hii ndio una wish. Mzazi anatakana ajue the annoying things that they do.
Yeah.
You wish them to know. Okay, sawa.
Manze jo. Ah, man.
Ingine, rusha.
Kuichokora.
Ah, ingine niangushe. Ah, sasa hapo. Ati umetoka hapa nje.
Like it's hot.
Umesalimia kadem hivi. Eh. Alafu sasa after kumsalimia, mzazi ananyamazia hiyo story. Anakuangalia tu vibaya alafu ananyamazia hiyo story. Wacha muingie kwa nyumba.
Nishaijipata kwa hiyo situation mimi. Nishaijipata kwa hiyo situation.
Ay, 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 ay. Umesalimia tu mtu hapa nje. Labda hata ni best yako, labda hata mlipatania funky shule. Labda mmejuana tu huku kwa sababu umezoea kutembea nje.
We, wacha kufanya ngani.
Ay, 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 ay.
Nishaikwambia, nishaikugombanisha.
Hadi unakuja ati.
But hadi ukipita tu hapo nje bado tu kuna zenye utaona tu. Kuna zenye utaona tu.
Ati yeah.
Unaangalia tu. Kwa hivyo mnaangalianga na side hivi.
Oh, ati. Oh. Naona siku hizi umemea eh. Ati siku hizi kazi yako tu ni kuchokoza wasichana wenyewe huku nje. Na sisi umemsalimia tu vizuri. Wewe hujachokoza mtu, hata hukuwa na ubaya. Can you imagine? Hauna ubaya. Umekuja tu umegotea tu msee na vizuri tu ni beste.
Anaona.
Msee hata yeye pia hana shida. Eh? Can you imagine? Alafu unakuja unatakiwa kwa nyumba. Mtoto anaweza dhani umeua mtu. Ule unatakiwa mtu anaweza dhani hata umeua mtu ati.
They think the negative ways, si ati positive.
Yeah, yani wazazi ni kama waonangi kitu positive na wewe ukiwa na best dem ni kama kuna kitu positive huwa wanaona. Wanaona tu the bad side of things.
It's very annoying.
Yes, very annoying. Haki. Wanafanya mpaka unajishuka hata ukitoka hapa nje mkiwa na yeye kusalimia huwezi angalia kando, unaangalia tu mbele. Una assume.
Kutoka leo nitakuwa nikichunguza nikitoka na nyinyi nje.
Alafu unaenda ukiapologize baadaye. Unarudi ukiapologize baadaye.
Nitaenda nikichunguza.
Imagine.
Eh. Si nitajua tu, si unajua mkishapitana kuna vile nitaturn tu nyuma nione kama amekuangalia, kama amekuangalia nitajua ni sign.
Can you imagine?
Mbona huyu ameni ignore?
Ya, niliignore.
Ama kwa sababu ako na mamake ama.
Kwani mamake ni wasimu ama nini ama ni wale? Acha kufikiria, oh, ni wale. Alafu sasa unakuja kumapologizia baadaye ukimuexplain anasema, ah, nilijua tu ni wale.
Wale maatakas. Ati yo, rafiki yangu sijui ati yeye nikikuona hapo sijui ukiongea na wasichana nitakuchapa ama nini.
Sikiza.
Can you imagine?
Hey, zimeisha zenyu.
Yeah.
'Cause naona tukiendelea hapa, my friend.
Yeah.
Hey. Wacha niwaambie kuna ngoma, wacha niwaambie yenyu ishaisha.
Tuwaisha.
Kuna ngoma ya Kikuyu huimba imba aje. Sijui hiyo wimbo aje ukiamba kuimba. Ngigakinya gwitwo nyina ng'ania. Even me, I was once a
A children.
sasa the things na wish teenagers wajue. Nyinyi before nifike niitwe Mama Eugene ama Mama Lewis ama Mama Tini ama Mama Kasha. Siku moja nilikuwa nini?
Child.
Ulikuwa na wewe mtoto.
Teenager. We know these games.
Ulikuwa tu hapo.
Unajua ubaya yenyu ni assume.
Mtoto wa huyu.
Sikiza na msikie, mimi unajua mimi napendanga attention. Sipendangi nikiongelesha mtu sasa Kim ako hivi, Lewis ako.
Yes.
Before nifike hapo kuitwa mama fulani, I was once a what?
Ndio hiyo ingine.
Teenager.
A teenager. So wacheni kuona kaa hii game hatuijui.
Labda
Wacheni kuona ni kama nilitoka heaven nikaanguka nikiwa tu no sellotape iko no.
wacha mimi nitete man. Ah, mimi nateta man, mimi nateta.
I saw ukiongea na kuweka sellotape.
Ah, mimi nateta mimi. Ah, hiyo ni kuonewa.
Imagine mi nimewapea shika Lewis aki no.
Hapana. Hiyo kitu hapo ni kuonewa man.
Hapana.
Hiyo kitu mimi lazima nitete man.
Eugene mpe time yangu. Wacha niongee and then you teta baadaye. Sellotape na usipomweka sellotape akiongea nikiongea wewe ndio nitaweka.
Niko
Sikiza.
Oh my God.
Sikiza. Unisikize before my mother was once a teenager.
Siwezi chamba. Teenager.
Tunajua. Yes.
Alikuwa teenager.
Yes.
Difference yenye imechange to ways of communication.
Piece of communication ama yes.
I remember ni hata ways. I remember mamangu alikuwa ananiambia shosho wanyu ti ati ni mundu ũngĩ ndĩraria nake. Hao walikuwa wanaenda hata sijui kama nitaziita disco ama nini. Kuna vitu zilikuwanga tu huko ushago wanaenda wana dance, hizo zilikuwa zinaenda na au ma teenagers.
Niko na disco izaliwa 1920s. 1930s.
Sikiza, teenagers. Ukienda hizo teenagers, unataka kuniambia wako wanakatiwa?
Si tunakatiwa.
Si walikuwa wanakatiwa?
Mhm.
So unaona way yao ya kukatiwa ni different. Way yetu maybe ni booth ama landline kwa nyumba.
Phone booth. Phone booth.
Sasa kwanza mimi wacha niwaambie, sio phone book, wacha nikwambie keyboard.
Buda pesa. Phone booth. God.
Sisi tulikuwa tunakaa karibu na inaitwa nini, posta.
Eh? Hello?
Most of the time calls zilikuwa zinacall. Sasa ukijua kuna ka call unategemea maybe ulienda hizo mafunky, kuna ka call. Sasa wewe ndio ule wa kukimbia hiyo siku unajifanya good Samaritan. Unajua ilikuwa inakoliwa, unakimbia unaenda unaita mtu. Sasa just in case usishikwe. So unaona mimi ni teenager, sijacheza game yangu. Kujifanya nimeshinda nimekaa na pale mbele, mtu ikipigwa naenda naitana sijui kwa nani, ikipigwa naenda, but in the real sense niko hapo kwa sababu ya nini?
Umecheza game yako.
Niko hapo kwa sababu najua kuna call inakam na ni yangu.
Kuna kasimu kangu.
Hiyo ni game nimecheza.
Mhm.
Ile game nimecheza ni game tu ya teenager. True or false?
True.
Mamangu alikuwa anacheza game zake kwenda hizo manini, kila hizo maeji zao ndio nakwambia walicheza game zao.
Disco, disco, disco. See, there's a drum.
Nyinyi mtacheza game zenyu, at least mko na ama hata ikiwa na landline kwa nyumba wenye walikuwa lucky kuwa nazo, si hiyo simu ilikuwa inafungwa, kuna venye ilikuwa inafungwa na kakufuli, si ndio?
Viona.
We ni teenager, mamako anafikiri anajua sana, unakuja tu ama unakagonga tu hivi kanatoka, utapiga simu, utapiga, utaongea, utaongea venye unajisikia, unafunga.
Unakagonga ama unaka.
Sasa we unajua unafunga every time. Yeye akikuja anaona bill inaenda juu, ajui kuna teenager kwa hii nyumba. So that's why nyi uona msi think hatukuwa kuwa teenager. Don't think we don't know the game. Don't think hatuwafeel, kwa sababu any teenager, whether ni hizo maage za our parents, they were once teenagers. Changes ni same from childhood to changes ni same.
Mhm.
So it doesn't mean that kwa sababu life imechange I should just let you flow ama mswim tu kwa hiyo life venye imechange.
Iko.
Another thing yenye mliniambia, so the first thing, no, skiza, ngoja nikwambie, hiyo ni one.
Si kwanza niingilie hiyo story kwanza. Kwanza niingilie tu yenye umetoka tu. Hii tu.
As a teenage, as a mom, as a parent, you should, I wish you to know tulikuwa teenager, tunajua hizi games.
Hii tu kabla nisahau. Ni unajua naweza sahau. Yes. But mi niko na kitu nataka kusema. But you forget one thing.
We are not all the same.
Sijakataa. It's not about being the same. It's all about being changing from childhood to
Adulthood.
Mhm.
Unasahau labda wewe game zako kama ulikuwa unacheza, labda kuna mtu mwingine achezi hizo games.
Chacha, sikiza, no, nataka niwaambie ilikuwa what I wish you kids should know.
Yeah.
Sasa moja ni I was once a,
Teenager.
Teenager.
hiyo ni kwanza. Ya pili, mlitalk story ya room na nikawaambia hiyo nilidiscuss. Ukiona mzazi akiingia room sana sana kuchokora, unaweza kuwa mi si ule wa kuingia room mkiwa maybe ukienda kuna venye unapanganga vitu zako, utajua kuna mtu alikuwa hapo, na that's why you call, nani alikuwa kwa bedroom yangu? Ni mimi. Ukisikia ni mimi, hautauliza any other question, but uko inside utashinda alikuwa
Maswali.
Mm.
na mbona kwanza, mbona aliingia pale kwa vest, mbona alizi you see,
Alikuwa anatafuta nini? Kwani anashuku nafanyanga nafutanga vitu.
you see.
Anazificha hapo.
Lewis kuna kitu alisema kushindanga mkiambiwa the same thing, the same thing, the same thing, the same thing, the same thing.
Ah, man.
Let me tell you, I was once there. Nilikuwa nasemanga
Walio watamaliza lini?
mama anashindanga tu akirudia the same thing.
Over and over and over again.
With time you come to understand life. With time we, kama sisi wazazi, I wish you should know we worry too much. We want the best for you. Sishindangi nikikwambia kitu moja nikirudia because I'm proud kushinda nikiingia. Nataka, it's just a reminder because we worry. Nataka mkue better people. Nataka in future unashika. Sikwambiangi so that I can annoy you.
Mm.
Eh? Na zile vitu nawaambianga in the first place ni za kuwatukana,
Yeah.
ni vitu za advice. Hata kama no, hata kama utaki kuzisikia, the same same words nakwambia, my friend, ukifika kupata watoto you will still do the same. I never knew I'll just be like my mother, eh? Kushinda nikikalisha watu chini nikiwaambia. Hiyo ni ingine gani ingine mlisema kucompare. Sometimes I compare in a way it can be negative, it can be positive, si ndio?
Mm.
Maybe huyu alikuja akaekelea miguu yake juu.
Miguu.
Too bad we compare with. Niliwaambia kitu moja kwa Kikuyu na nikawambia mucera na mukundu akundukaga ki,
Taguo.
Taguo.
na niliwaambia meaning mucera na mukundu akundukaga taguo. It's so easy, it's so easy mtu mbaya kukuinfluence than wewe mzuri kuinfluence huyo mbaya a change into being, kwanza kwa teenagers, that one we agree.
Good. Yeah.
So every time I see, haya, huyu amekuja huku na ni first time, ndio huyo kumewekelewa miguu juu, which means hata ni vibaya si ufanya, because it doesn't mean kwa sababu nimekuwa hapo, maybe wewe ni unatembea na watu wako na character fulani, but you don't have that character na unatrying kuambia don't do this.
Ashaekelea miguu. Ah, huyu ni bad boy huyu.
Another, hiyo ni negative side.
Mm.
Another positive side ni unakuja na beshte yako kwa nyumba, mi namcompare venye ananiongelesha, venye anafanya, na maybe huku wewe my friend nikwambia kitu, nini unanirushia mkono, ni example tu, ni example.
Wasa atakumliko.
Sasa unaona mimi nitasema, ai, mbona huyu anatembea na huyu chali
Hapo reso.
Pesa ya maneno.
ametulia. Example kama beshte ya Chacha, tutamsha anakujanga ametulia, kama ni kukusalimia anakusalimia mpaka mkono iko hapa.
Mm.
Ah, how?
Ukiona venye ana handle, ukimwambia utakula no, sasa unashinda, basi huyu mtu huyu ni mpoa. Hapo ndio Lewis anakuja anasema don't compare me with my friends or cousin or any other person. You don't know when they are
Yes.
Wakiwa huko nje.
At their places ama hapa nje ya nyumba.
kwao, hata sio kwa nje ya nyumba kwao, maybe the mother is still complaining ama the father of the same thing.
Ah, we, unataka kuniua na stress? Ah, you don't know.
Mwiko kila siku.
Hiyo ni human tu nature. We like tunapenda kucompare.
Mwiko, kwanza ile ya ugali.
Hata wewe niko sure, hata nyinyi niko sure nyinyi compare maybe na mzazi mwingine.
Ah, sijai compare wazazi wangu mimi.
Maybe I don't know. So ndio nawaambia even if we are comparing, sana sana hata sio huyo mzuri. Huyo mzuri ni unawishingi, I wish my son can be like that.
Ah, I wish my son was like this.
I wish my daughters, no, I wish my daughter was like this.
But God is God.
You see, when I see you have a good friend, na maybe wewe venye una behavingi kwa nyumba, saa naanzanga kusema, hata ukiona tukicompare, saa zingine ni anga, saa zingine umejibu mtu as a parent, mtoto amekujibu ama amekwambia kitu, sasa unaanza kuambia we ndungihana ta mwana wa ng'ania. You see, because you are trying to think, mbona huyo mtoto anatembeanga na mbona usikopi tu tabia zake? That's on a
Because you don't know if some people are hypocrites.
Positive side. But yes, they are hypocrite, but unaona wanaheshimu. Sasa mi nitajudge na yenye naona.
Wenye unajua.
Venye najua ni kama tu venye
Ile siku mtapatana na mzazi wake ndio utajua sasa ujue. Ile siku ati mtajua.
nitajua kai. Na sasa saizi unaambiwa kai leo isi waku akoragwo e mwega na niĩ ngauga kai marume koguo ũthiaga kwa hivyo unaendaga kwenyewe unaenda kubehave eh?
Ka vizuri.
Hapo tu kamkono ati
Hata unasikia na yeye unamwambia ati ai ai mwana wako ni mwega kai kai kai. Yeye ndani ya akili anajiambia kai.
ucio ingĩkũhe
Ukijua tu.
Akaweza jua huyu nikikupatia atakuua.
ukijua tu. Na uone kimya ya juice tunaitwa juice.
Mama. Ati kai. Huyu nikaweza kuachia hivyo ndio alijiambia kwa akili. Huyu hata hakuna mtu mwingine anaweza wezana na yeye kazi mimi.
Hakuna.
Huyu atakuwa haki.
So that's why we compare. We don't compare, by the way, because we hate you. We don't do all these things because, okay, na hiyo ya kuwatuma, my friend, I was trying to explain ya kutumwa. Sasa tuanze. Okay, ya kutuma, by the way, Lewis, si kukuita from kitchen, si kukuita from sitting room, common sense. Ukuje unipatilie chumvi, yet napikia hapa na chumvi iko hapo juu. I was calling you to do something else, but ukakuwa tu umefika time yenye nataka kuchukua nini? Chumvi, ndio nikakwambia unipatilie chumvi. Na sijui kwa nini mnaonanga ikiwa big deal. Mimi, my mom, wazazi wetu walikuwa wanatutuma. My mom used to send me. Hiyo ni nasikia vizuri, hata siwezi kubali afanye kitu as long as I'm there. Walikuwa wanatuita, hata mtu anakuita na kwambia nizimie hiyo stima, na maybe hata ulikuwa nje ukicheza na mabeshte wako. So nimeclear hiyo, haikuwa ya kuna mwingine ananiangalia ndio tumalize haraka. Haya, nani anamaliza?
So guys, that was the discussion. Don't forget to like and subscribe to the channel. And comment, by the way. And this is goodbye.